Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine kuelekea sehemu nyingine, bali unakuwa unazipata pale pale sehemu moja tu, ni Winner Media pekee ambayo inaweza kuletea taarifa hizi zote kemkem. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi duniani. Kama ni Tanzania, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa likiweza kuendelea, si lingine bali ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Young African bwana Feisal Mtoto. Unafahamu kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kikiweza kujiri na kuletea taarifa mpya kabisa. Hii ni baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF kuthibitisha kwa mara ya pili kuwa Feisal ni mchezaji halali wa Yanga na anatakiwa kuweza kurudi kambini baada ya kukata rufaa, akikata maamuzi ya namna hiyo yaliweza kutolea awali Januari 6 mwaka 2023. Baada ya mvutano wa miezi zaidi ya miwili kuhusu masuala ya kimkataba kati ya mchezaji Feisal na Fei Toto na klabu ya Yanga, Jumatatu ya wiki ijayo huenda ikawa mwisho wa sakata lote, ambapo kiungo huyo anatarajia kukutana rais wa Yanga Hersi Saidi na mfadhili wa timu ya Yanga, hapa nazungumzia Ghalib Said Mohamed almaarufu GSM, kuweka mambo sawa. Hiyo yote ni baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF kuweza kuthibitisha kwa mara ya pili kuwa Feisal ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na anatakiwa kuweza kurudi kambini baada ya kukata rufaa, akikataa maamuzi ya namna hiyo yaliyotolewa awali Januari 6 mwaka huu, ambapo Yanga ilimshtaki kiungo huyo kwa kosa la kuondoka kikosini hapo bila kuwa na makubaliano ya pande zote mbili, huku akilipa zaidi ya shilingi milioni 112 kama pesa kununua mkataba wake na mshahara wa miezi mitatu, kitita ambacho Yanga ilikikataa na kuweza kumrudishia Feisal. Baada ya kamati kumtaka Feisal arudi Yanga, nyota huyo ameendelea kuweka msimamo wake wa kutotaka kucheza kwenye timu hiyo, huku mara ya mwisho akipiga hodi TFF kutaka kuvunja mkataba wake. Sasa anaenda kukutana na rais wa Yanga bwana Engineer Hersi pamoja na Ghalib Said Mohamed almaarufu GSM ili kumaliza yote ambayo yanaendelea. Sasa unaambiwa katika kikao hicho kitakachofanywa kwa siri kubwa kitakuwa na ajenda mbili hadi tatu, ambapo ya kwanza GSM kutaka kumwagia mkwanja mrefu mchezaji huyo kuboresha mkataba wake maradufu zaidi ya ule wa kwanza ili abaki Yanga. Lakini ya pili ni kuzungumza Feisal anavyoweza kuvunja mkataba na kuambiwa kiasi cha fedha anapaswa kulipa wanajangwani hao ili aweze kuondoka kwa amani. Katika kikao hicho Feisal atakutana kwa kwanza mwenyewe na viongozi hao wawili, kisha jopo la wanasheria wake nao watakutana na upande wa Yanga kwa wakati wao ili kumalizana. Hata hivyo, unaambiwa vyanzo vyetu vya taarifa ambavyo vikupendwa kutajwa jina vimeweza kupenyeza kuwa kivyo vyote vile Feisal hana hamu ya kurudi Yanga na hataki kujumuika na kikosi cha kocha Nasri Nabi kutokana na kivitendo mbalimbali vilivyokuwa vikijitokeza tangu sakata hilo limeanza, huku Yanga ikiamini itamtumia tajiri GSM atakayemwaga pesa ndefu kumshawishi mchezaji huyo abaki mitaa ya Jangwani. Inaonekana tajiri GSM bado anamhitaji Fei, ndiyo maana ametaka kuwakutane kuongea, yupo tayari kumlipa pesa anayotaka ili asiondoke, ila hapo Fei mwenyewe hataki tena kwenda Yanga na atatumia kikao hicho kutoa dukuduku hilo na kuomba msamaha ili wamwachie kiurahisi. Tunatarajia kikao hicho kitakuwa cha mwisho na kutamatisha kabisa ishu hii, na imani yetu kitamalizika kwa kupata suluhu la kila kitu, kilieleza chanzo hicho na kuongeza, upande wa mchezaji upo tayari kulipia mkataba uliobaki pamoja na faini ya kutokuwepo kambini kwa kipindi hicho chote ambacho hakuwa kambini. Kama Fei ataruhusiwa kuvunja mkataba wake, huenda akalipa pesa zaidi ya shilingi milioni 112 iliyoingizwa mwanzo kwenye akaunti, lakini pia kama atakubali kubaki, basi atalipwa mara 3 hadi 4 ya mshahara wake milioni 4 anazolipwa kwa sasa. Kwa ukikalkulate kwa haraka haraka milioni 4, ukija hapo zaidi ya milioni 4 uitafute, alafu uweze kugawa ama kuzidisha.